Kwa hiyo kile ambacho tulikuwa tunazungumza mapema kabla mashindano hayo, kwa maana ya mwaka jana, kumbe nilikuwa sidanganyi, nilikuwa naongea nini kweli. Lakini leo kasema anashangaa timu ya saba kwa ubora vipi inakwenda klabu bingwa barani Afrika. Hapa anajishusha Juma, anaonekana sio mtu wa mpira. Anatuzungumzia sisi wa saba, kwa nini hajamgusa Wydad wa pili kwa ubora barani Afrika? Pia naye kaangukia shirikisho. Anajua hilo. Wa pili kwa ubora katika bara la Afrika Wydad ameangukia nini? Shirikisho. Lakini muulize swali wewe Jafeti, nakuja kwenye swali lako umesema wenzenu walicheza fainali, vipi nyinyi? Sisi tunakwenda katika kipindi kigumu, tunakwenda kukutana na timu gumu.
Haki ya Mungu. Eh bwana, nataka kuchomoka.
Wydad timu ya pili kwa ubora katika bara la Afrika iko shirikisho.
Haki ya Mungu.
ACR Berkane aliyochukua ubingwa miaka miwili yuko shirikisho. Zamalek ya Misri timu ya nne kwa ubora kwenye bara la Afrika iko shirikisho. Yawezekana katika lugha za kimjini shirikisho pakawa pagumu kuliko ni klabu bingwa.
Huyu mzima kweli huyu.
Tunajipanga.
Eh bwana Jafet. Hapo nataka niongee.
Tunajipanga. Na nataka
Sio mzima.
niseme tu, weka baka. Baba huwa hapangiwi kula nyama na mtoto wake. Na mimi nataka nipite humo.
Wapi?
Juma anajua
Wewe Jafet unajua unampa point ujue. Mimi nimekwambia nimeumia.
Ha? Sijampa pointi.
Usinisemee maneno.
Sikusemei.
Namtoa huyu akili yake jinsi anavyowafanya watu wapumbavu. Umeona bwana? Matatizo yanafika Simba huyu anachangia kwa kiasi kikubwa. Sasa tusiame hapo.
Funguka anachangia kwa nafasi
Mimi Simba angefika hata nafasi ya 6 ningefurahi kama alifika nafasi ya 3. Sasa unaniambia mimi na nani kweli? Usinisemee maneno bwana Jafet.
Unaumia.
Eti
Bana we
Unaumiaje?
mimi naumia.
ngoja.
Malalamiko Jafet.
Subiri ngoja kwanza Mikoi Kisugu. Unachangia haya ambayo yanatokea ndani ya Simba Sports.
Mimi nafurahi nafasi anayopata hii.
Mchango wako ni upi Simba kushikilia nafasi ya tatu?
Kwanza mtazamo wake. Mwanadamu yoyote anakuwa na mtazamo wake. Moja, lakini cha pili, mwanadamu mwenye akili timamu lazima uheshimu mtazamo wa mtu.
Mtazamo kuna hasi na chanya
Leo kama utalalamika, Kisugu ndio sababu ya kuchangia Simba kwa ubora wake kwenda shirikisho.
kwa kiasi kikubwa.
Wydad amekwenda shirikisho, nani amechangia? Mimi ninavyotazama kuna muda, kuna wakati ukifanya vizuri na ukifanya vibaya.
Watatajana wenyewe huko. Wale ile tuwataja hapa.
Lakini Juma na malalamiko. Jafet, wewe umemsikia kwa sababu wewe mwandishi unaelewa maelezo yake. Juma anajua taifa liko salama katika upande wa football.
Nini?
Juma anajua umuhimu wa Simba alipokwenda kucheza klabu bingwa barani Afrika. Juma anajua Simba ndio timu ya kwanza ndani ya Jamhuri ya Muungano kuleta manufaa, kupeleka timu nne kwenye mashindano. Juma ana mashaka.
Usirudishe nyuma bwana, usirudishe nyuma.
Wewe mbona mimi nikiongea wewe unakuwa mimi nakuwa mtulivu?
Usirudishe.
Juma ana mashaka. Na ndio maana wewe mtangazaji ukamhoji Juma akawa mkali, unasema unanisemea, lakini hajui kitaalamu katika lugha aliyozungumza kwamba analalamika kukosekana kwa Simba kuna shida.
Sijalalamika mimi, nimezungumzia ukubwa wa Simba.
Kwa hiyo hii anachozungumza Juma, hichi anachozungumza Juma, hata
Kwani nilichozungumza ni uongo?
Zungumza, alichozungumza ni
mimi na mashaka nacho.
Ni uongo.
uongo.
Simba sio nafasi 7 Afrika.
Hata kwanza kimaliza naambia mimi,
Nakuuliza Jafet, maana ndio umenisemea maneno.
Ni namba 7 kirenki.
Nilichozungumza namba 7 ni kirenki, ni kweli sio kweli?
Kweli
Target ya Simba mwaka huu ilikuwa nini?
ilikuwa ni kutoa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Target ya klabu bingwa ilikuwa nini?
Nusu fainali hajafikia.
Kafika hizo target. Sasa si ndio ambacho nakizungumza.
Kwa Simba imefeli.
Ndio maana yake tu stick hapo kwenye hizo hoja.
Moja kati ya eneo ambalo limeimbwa zaidi kwa siku ya jana, na nimemsikia Ahmed Ali akizungumza akitoa rai kwenye kile ambacho kimetokea katika msimu wa 23-24.
Asimtaje Wydad, asimtaje nani? Wydad wana wasemaji wao. Wewe vipi bwana?
Si malengo ya Simba Sports hapa ilipoishia katika msimu, lakini ni rai yake kwa viongozi sasa kuangalia wapi ambapo panavuja ili waweze kupaziba na Simba Sports irejee katika ule ushindani wa aidha kulitwaa kombe au nafasi ya pili, lakini huku walipoangukia ni moja ya tafsiri ya wazi kuwa Simba Sports imefeli.
klabu yoyote duniani inakuwa na malengo. Mwanzo wa mwaka, kwa maana mwanzo wa msimu, klabu inakuwa nini? Na malengo. Malengo yako kwenye mitazamo, kwa maana kuamini unakwenda kufanya vizuri. Hakuna mwana Simba duniani anaweza kukiri kwamba Simba mwaka imefanya nini vizuri. Kila mwana Simba anakubali kwamba timu yetu tukufanya nini vizuri. Kila mwana Simba anakubali malengo ya Simba ameshindwa kufanyaje kutimia. This is football. Siku zote najua kuna jitihada na kuna kudra. Kila mmoja aliamini kwamba anafanya jitihada ili kuiona Simba anakwenda kufanya nini vizuri, lakini kudra amefanyaje? Imekwenda kuamua. Kwa sababu kuna muda mwingine hata mimi naamini kwenye kheri min Allah Shari min Allah. Haya mambo siwezi kupinga, lakini Juma ana mashaka katika nafsi yake.
Mimi sina mashaka yoyote.
Tulia basi kwanza. Juma ana mashaka kwenye nafsi yake, na hili sio Juma, taifa lina mashaka.
Nijibu hoja zangu, mimi sina mashaka.
Nani anaweza kwenda kuisimamisha nchi? Nani anawenda kwenda kuipeleka thamani ya nchi kwenye mashindano klabu bingwa barani Afrika? Na ndio maana leo kukosekana kwa Simba katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, waliopiga kelele wa kwanza Yanga.
Kelele za namna gani? Hebu tafuta kelele za namna gani?
Wanasema wao wenyewe mwaka huu bwana, walini haupo, unakwenda kushiriki shirikisho.
Unamwona alivyokuwa. Unamwona? Unamwona? Jafet, si ndo tunasema hivi.
Eti Mikoi Kisugu, kwani umekataa kuwa Jafeti?
Narudia tena nasema nimeshazungumza mara ya kwanza, lakini Juma anaendelea kulalamika.
Ukimwangalia kubali.
Juma anasema sisi tulisema kabla haya hayajatokea.
Mimi sila. Hivi ananielewa kweli huyu?
Huyu anaelewa vizuri Juma mazungumzo yake.
Itakuwa unielewi.
Juma anasema haya ambayo yaliyotokea sisi tulikuwa tunasema mapema ili asifanyeje? Yasitokee.
So yasitokee.
Juma siku zote anajua nani.
Yasitokee mimi Simba nataka usinisemee maneno ya uongo uongo.
Tulia basi Juma. Mpe basi mic akimaliza lete kwa.
Jafeti asinisemee maneno ya kutunga, aongee kama mimi ninavyoongea. Sijui umeelewa? Tulipokuwa tunachambua soka, ubaya wa Simba, uongozi wa Simba, si ndio haya yametokea?
Hivi mtu alipokwenda, ngoja, mtu alipokwenda
Lakini Mikoi, brother Mikoi.
Umuulize hapo.
kulalamika, kuilalamikia Simba, kusema ngoja basi, kusema aliposema Simba management yake haikuwa sahihi.
Unajua kuna malalamiko, kuna rai, kuna ushauri. Unajua anachanganya.
Simba wachezaji wake wazee. Simba kina Kisugu anaongea sana. Huyu lengo lake ni nini? Maana yake kuongea kwao sana na management kuwa sawa sawa, maana yake Simba anakwenda kufanyaje? Kubomoka. Huyu anazungumza maana yake anataka Simba ya management sawa sawa, ila Simba iwe nini? Imara. Tumeona vizuri?
Nani anataka Simba iwe imara?
Na ndio maana mimi nikasema umuhimu wa Simba kwenye Champions League Juma anaujua. Na ndio maana kukosekana kwa Simba Juma lazima afanyeje?
Umuhimu wa Yanga? Umuhimu wa Yanga?
Alalamike. Bwana Jaffa,
Umuhimu wa Yanga unajua? Unajua wanachanganya mambo. Unajua kuna ushauri, kuna maoni, alafu kuna malalamiko. Sasa anachanganya hayo. Mimi nilikuwa naongea kutokana na wewe unavyonihoji, si ndio? Kwamba Simba unaionaje? Si ndio? Kwa hiyo najibu kutokana na wewe unavyonihoji. Sasa sichanganye mambo. Mimi leo hii siwezi kufurahia mafanikio ya Simba. Alipofikia ndipo anapostahili sasa hivi.
Mikoi Kisugu, wengi wanatamani kuona kikosi cha Simba Sports kikifanyiwa maboresho zaidi, na kuna baadhi ya majina yalianza kuimbwa mapema zaidi kabla hata ya dirisha dogo la usajili, wakitamani wachezaji hao wapishe, lakini bado yameendelea kuimbwa licha ya kuwa ndio yanaongoza kwa ufungaji pale Simba Sports. Ni muda sasa muafaka wa wao kusema asante Simba Sports.
mimi nafikiri ligi imeisha jana. Baada ya kumaliza ligi sasa hivi tumebaki kwenye usajili. Na niwaombe sana wana Simba, tunapokwenda katika usajili kuna kitu kinaitwa tetesi.
Haya kwangu.
Tunapokwenda kwenye usajili wawe makini sana na mitandao ya nini? Ya kijamii.
Mwambie tangawizi.
Lakini ninachojua siku zote taarifa za Simba zitapatikana katika vyombo vya habari vya Simba. Lakini kimsingi tunapokwenda katika usajili, mimi naamini kwamba usajili lazima ufanyike. Sio? Sisi Simba kupitia kwa mashabiki, wanachama pamoja na wadau, jambo kubwa na malalamiko makubwa kwenye registration ya Simba Sports. Naamini kwamba wahusika wamesikia, watakaa chini, watakwenda kufanya usajili ambao uliokuwa sahihi. Inshallah kwa uwezo Mwenyezi Mungu, mwakani na imani furaha ya Simba itakwenda itarejea.
Anguko lilikuwa wapi ndani ya Simba Sports? Uongozi, wachezaji, au mwekezaji?
Kubwa mimi nazungumza labda nyakati. Kuna muda nyakati zikiwa no na kubaki kuwa no tu. Kwa sababu leo ukisema management, leo ukisema players, leo ukisema kina Kisugu kwa sababu wanapewa nini? Bahasha, si ndio? Ziko klabu kubwa zimeanguka kwenye bara la Afrika sababu nini? Kwa hiyo mimi nafikiri mianguko za football katika vilabu vikubwa katika bara la Afrika. Leo nimezungumza hapo mapema. Wydad timu ya pili kwa ubora katika bara la Afrika iko wapi? Shirikisho. Sawa. Zamalek timu ya nne kwa ubora iko wapi? Shirikisho. Simba Sports ya saba kwa ubora iko wapi? Iko shirikisho. Mashaka yangu hata mashindano ya klabu bingwa barani Afrika mwaka huu yanaweza yakakosa hamasa, yanaweza yakakosa shamsham, kwa sababu timu bora katika bara la Afrika hazimo, Na timu yenye mashabiki bora ambayo anapeleka bashasha kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, tunakuwa hatumo.
Sio mimi, ila nasikia sauti nyuma yangu ikisema huo ni uongo bana.
Ah, kabisa mimi naona kama kachanganyikiwa leo kwa sababu unajua haongei football, haongei football, haongei matatizo ambayo Simba yamemfikisha hapa alipo. Anaongea upenzi na bado kutetea watu. Mimi nafikiri nitoe rai kwa klabu ya Simba kwa hapa walipofika, si kwa bahati mbaya. Lakini haya yote tuliyasema before, umeona bwana. Naanza na Mo mwenyewe. Mzee aweke vitu wazi, abadilike, umeona bwana. Kama management anataka kuifumua, ifumue, aweke watu wa mpira, umeona bwana. Sio Simba hii ambapo imefika sasa hivi. Pia atembelee viongozi wa matawi wawe kitu kimoja. Hawa wameseparate. Kuna viongozi wa matawi sasa hivi, hawa wanaongea lugha hii, akina Kisugu wanaongea lugha hii, ili kuwa Simba imara. Umenielewa bwana? Kuwa Simba bora ile ambayo inafahamika. Boss kama boss ajitokeze hadharani, aite conference. Umeona bwana? Ajizatiti kwa kauli yake na awe mkweli. Umeona bwana? Asuke pale management nzuri. Umeona bwana? Aweke watu wa mpira. Umeona bwana? Aweke hela usajili. Cha mwisho kwa kumalizia, hao wafuga pugi, wachumia tumbo wasipewe nafasi kama wanavyopewa. Ndio maana nakwambia wamefikisha Simba hapa ilipo. Sijui umenielewa nakwambia.
Juma anasema ameifikisha Simba hapa ilipo. Tunamaliza vipi Mikoi Kisugu?
Kwanza nimpongeze Juma, ameonyesha mapenzi yake makubwa kwa Simba kutaka kuona Simba.
Wewe utanipongeza sana tu. Si ligi shaisha. Ligi shaisha, utanipongeza sana tu.
Juma anasema ili Simba ifanye vizuri, bosi wa Simba atoke nini hadharani aseme.
Bana, naomba ndimu.
Akina Kisugu waache kwanza hili nimempongeza Juma. Sababu ya kumpongeza Juma, Juma kwenye muono wake anataka kuiona Simba kwenye ubora wake.
Sijakwambia uache.
Ushauri wako tumechukua na sisi tuendelea kumwambia tulia basi, ngoja basi shehe.
Nimemwambia tajiri, sio wewe. Wewe mfuga pugi tu. Mimi nimeongea na tajiri. Mimi nimemwambia Mo.
Ushauri wa Juma mzuri, ushauri wa Juma tumeukubali na mimi naamini, kwa sababu katika mmoja ya Juma aliwashtumu alosema Kisugu, mimi nitakaa naye nitapata ushauri wake.
Mo si yuko anaogelea sijui wapi huko Thailand huko. Tajiri anakula nchi huko watu wanaumia.
Mo atatoka hadharani atapata ushauri wake. Juma asiwe na wasiwasi, ataiona Simba bora mwakani kwa ushauri wake.
Jafeti, kwa nini nimetoa huo ushauri?
Tulia basi.
Mimi na kaka yangu amepata vidonda vya tumbo kisa Simba. Umenielewa? Kwa hiyo na ndugu zangu sio huyo aumii kwa sababu ya Simba, kwa sababu ana interest.
Alikuwa hali.
Umenielewa? Kwa hiyo vidonda vya tumbo kwa sababu ya Simba.
Kwa kakako ameumia kwa sababu ya Simba.
Kwa hiyo na ndugu zangu mimi wanaumia kwa sababu ya sio huyu mchumi ya basha.
Sasa unaona Mikoi, watu mpaka madonda ya tumbo.
Na ndio maana nikasema Juma ushauri wake unachukuliwa kwa mapenzi yake ya Simba. Juma anataka kuiona Simba kuwa bora, inatetea ubingwa katika bara la Afrika.
Jafeti, mwenyekiti ananiambia mmoja wapo yeye anaumwa vidonda vya tumbo, usinizibe mdomo.
Tulia basi kwanza, ngoja basi. Tulia basi Juma, sinaongea mimi.
Mwenyekiti unaumwa?
Kwani Juma katika ushauri wako mimi nikubeba vibaya?
Ah, mnawapa nafasi eh?
Kwani ushauri wako tukubeba vibaya?
Nimemshauri Mo, sio wewe.
Wewe si umesema tulia.
Wewe uumii. Ah.
Wewe si umesema wachumia tumbo?
Hivyo unaumia kwa sababu ya Simba? Ngoja.
Mchumia tumbo nani?
Jafeti, mimi namjua ujue.
Tulia basi Juma, mchumia tumbo nani umesema?
Wewe.
Hapa hatutamaliza wapendwa.
Mimi nimeuchukua ushauri wako.
Ah, sijakwambia wewe.
Kwa kumalizia nimewapa nafasi ya dakika moja Mikoi Kisugu tumalize. Umeona jana John Raphael Bocco ametoa ile shukrani kwa Simba Sports.
Ni jambo jema, lakini pia nami nimshukuru kwa namna ambavyo alitumikia klabu yetu ya Simba. Alitumikia sana kwa moyo, kwa jasho na damu. Alipambana usiku na mchana kuhakikisha Simba imekaa vizuri. Kipindi chote cha mafanikio ambayo Simba Sports tumeyapata, huwezi ukakosa kumzungumzia John Raphael Bocco. Na umuhimu wa Bocco, management ya Simba ni wapongezi wanaojua. Hivi ninavyozungumza katika vyombo vya habari ndio mwalimu mkuu wa under 17. Ni jambo jema, ni jambo zuri. Nichukue nafasi hii tu nimuombe sana John Bocco kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda, aendelee kumpa afya njema, aendelee kumpa moyo wa uvumilivu. Kimsingi mimi kama Kisugu nafahamu mchango wake mkubwa kwenye klabu yetu, kwa hiyo ndio maana nimemwombea dua. Kikubwa niseme tu aluto continua, mapambano yanaendelea.
Kuna kipi ambacho wachezaji baadhi wanahitaji kujifunza kwenye kile ambacho Bocco alikuwa anakifanya pengine kwa uaminifu wa kiwango chake?
Mimi naamini cha kwanza jitihada za John Bocco. Cha pili, Bocco alikuwa anajua thamani ya jezi ya Simba.